Shauri tu gisi mtu anapashwa kuwa.
Okay.
Okay.
Shaurije sasa?
Kama kitu kikubwa ambacho nilikuitia hapa,
Ah.
ningependa nikwambie gisi mtu anapashwa kuwa. Ya kwanza, tabia yako ambayo uko nayo hainifurahishi. Yaani gisi ulikuwa zamani na gisi uko kwa sasa, yaani umebadilika sana.
Sasa sister, nina swali. Nimebadilikaje? Sijavaa sketi mimi.
Okay.
Sijavaa wigi, sijavaa nini. Mimi ni yule yule. Nimebadilikaje?
So kubadilika so mpaka uvae sketi, uvae wigi, sijui nini na nini, no. Yaani kwa gisi mwenendo wako unapoelekea unaelekea pabaya sana. Yaani haistahili mtoto wa mtu kuwa hivyo kama gisi ulivyo.
Sister, kunaelekea kama sikuelewi, wewe sema cha unaongea mimi. Muda unafanya nini? Nataka sepa, wewe ongea tu. Cha muhimu hapa nielewe umenitia nini, maana sijaelewa ni bado sijakupata kweli. Ushauri wenyewe.
Unajua mimi ni dada yako na mimi siwezi nikaona mdogo wangu anaharibika bila sijamwambia kitu chochote cha maana. Inabidi nikuite nikwambie cha maana. Na mtu ambaye anakushauria ni mtu ambaye anakupenda sana.
Sawa, lakini sio uniambie pombe, sio uniambie nini. Kwani pombe fanyaje? Mimi sijagombana na wewe.
Basi. Okay.
Nakuheshimu. So ukisha kuniambia mambo ya pombe hapa,
Ya kwanza mdogo wangu inabidi upunguze pombe, sigara. Yaani sikuelewi.
nielewa tu, maana ukionja hautapenda mimi. Yeah. Ona muda unaenda, mimi nataka niende, sijasikia cha muhimu hapa na watu wananipigia masimu, mshikaji so.
No. Okay, samahani kwa kukuharibia muda wako.
Yeah, mimi nasepa naona
Basi ningependa basi uwe unanisaidia hata na mimi kulipa nyumba, maana huwezi ukaniachia mimi yote nyumba nilipe peke yangu.
sister. Okay basi fresh, mimi nitakusaidia. Na unahitaji ngapi sasa?
Wewe mwenyewe unajua gisi nyumba tunalipa.
Fresh. Kuna kingine?
Kingine mimi ningependelea kwanza unijibu, utapunguza pombe au utaacha?
Sister, usijizaulishe, mimi nakuheshimu. So ukisema sasa niache vitu vyangu vya starehe, sitakuelewa. Unataka nikae na wewe hapo masaa 24 tunakaa tu hapa tukiangalia TV? Jibu ni hapana.
Oh,
Inabidi ni share bwana, mimi mtoto wa kiume, so mambo yako sikupate.
na maana mimi naongea sijamalizia kuongea unaondoka, si eti.
Ya, maana naona unanipotezea muda na washikaji wenyewe wanipigia simu na mambo ya kufanya. And
Sasa subiri. Hiyo ni kunikosea adabu au?
sister, mimi umeniita. Nilikuwa mambo yangu, niliacha huko. Nikakuja. Lakini mambo ambayo unaniitia yenyewe sijui nini. Pombe pombe.
Sikiliza nikwambie, hii ni Marekani, nitakufunza. Ni mtu mzuri ni yule ambaye anaambiliwa. Kwa hiyo kama unaniheshimu ningeomba ukae chini unisikilize kwanza.
Ah, kukuheshimu na kuheshimu lakini kukaa sitakaa. Na wewe kweli kale kaheshimu kwa wewe. Si vile? Na wewe uniheshimu nisepe. Ah, ni usual tu. Hakuna point. Mimi nasepa. Fanya usonge kwanza, mimi najisikia njaa. Yeah.
Mwenyezi Mungu, naomba mlinde mdogo wangu, ipo siku atabadilika tu. Naomba mlinde vyovyote atakavyotembea, Mwenyezi Mungu awe naye pamoja. Oh. Bana, kwangu nipike. Nasikia njaa kweli.
Excuse me.
Up?
Up?
How are you doing? Good. You feel good? Wow. I just feel like I miss you, baby. You know, I see like every time, you know.
So, what do you
You don't know, but I love you, you know.
I don't love you. We already break up. We already break up.
Babe, we need to be like together, you know.
No. We already break up.
Come on, baby.
Guess what? You already get in jail for 3 times.
I don't care because I love you, you know.
Because of me, right? No, I don't like that anymore. Just leave me in peace. Guess what? We already break up, break up, break up. I don't want you.
But I say I love you, please.
I don't love you. I don't love you. I don't like you anymore. Just leave me alone. Leave me alone.
You see, you're so beautiful, you know. I'm gay, you know.
I know I am beautiful, yes, but
Yeah, you know, I'm gay, please. I say I love you, baby. Please, come on, baby.
I know. Just stay away from me. Just stay away from me.
Hey, please, come on, baby. I love you, please.
No. I don't love you.
Damn, baby.
Guess what? You're already getting in jail for 3 times because of me, right?
But because I love you, you know. I don't care, you know.
I don't love you. I want to be by myself.
I don't care for gay, baby.
I don't want you.
Babe, I'll give you everything you want, baby.
No, I have everything I want.
Come on, baby.
I don't want you.
Babe, come on. I say I love you, please, baby. I said, please.
You understand what I'm saying? Hell no, just go.
Come on, baby.
So you want me to call my lawyer?
Damn.
Don't come close to me. I don't want
Damn, man. Listen to me, you ugly ass nigga. You hear me? You stank motherfucker ass, bro, you know. You hear me? I'm gay. You know what it is, man? I'm gang too, you know what I'm saying? Yeah, that's how I don't care about, you know. Oh, I forgot what you see you, man.
you. Hey, what's up? How you doing?
Yes, sir.
Yes, you have something?
What?
I
How
do have you smoke?
Yeah.
You don't smoke.
Yeah, that's it.
So,
Swahili and the other language. Do you speak another language?
no, only English.
Oh wow, I know English. I don't need someone to teach me English. I'm good.
You can be my friend and you can teach me a language.
Yeah, that's good. We coming. You come on over then.
I know, right?
I'll be calling you, teach you something.
Yeah.
Yeah, I can teach you something.
So we can hang out, like chill somewhere.
Yeah. Oh, sure.
Yes.
Yeah, wow.
You have your house, your own house.
Yeah, I'm a goddamn house, my car right there. So I'm good.
So we can go chill and drink everything.
Everywhere. Yeah, you know what I'm saying? Everywhere.
Yeah, man.
That's my game, man.
Yes.
Yeah, man. Nice to meet you anyway.
Nice to meet you too.
Yeah, you look good for real. You look good.
Yeah, bro. So, yeah, let's go.
Sure, let's go. Let's move. You said? Yeah.
Yeah, bro, we can go to a house then chill something like that.
Okay. Yeah, let's go. Let's go. Let's go.
Bro, it's freezing.
Yeah, it is. It is. Huh? Yeah. Go.
Ya, unajua nimekuwa nikinywa katika kajuisi, lakini kuna kitu kidogo ambacho nimewaficha. Ya, mimi nimepata email kwamba degree yangu tayari.
Wow.
Ya, na ndio maana naona sasa hivi nafurahia, ila nimependa tushare hii furaha, na siku nikienda kuileta tutaweka bonge la sherehe sababu
So nice. Oh, bro, so nice.
ya Sister Landa.
Ndio maana leo umechangamka sana kakaangu.
Yeah. Lakini tunywe kajuisi tu tusikakose.
Sister na yupo busy na simu.
Soda. Yeah.
Ya, oh, simu na hii Snapchat ambayo imekuja.
Ilikuwaje?
Ah, ya, ilikuwa jana niko naandikiana na mwalimu wangu mkuu. Kamuuliza vipi, mbona degree yangu imekawia sana? Miaka 3 yote hivi nasubiri. Kaniambia mbona wamesha kutumia tayari? Ka ye mama pana, wewe uangalie vizuri. Yeye kuangalia kakuta kumbe walikuwa wametuma kwa mtu mwingine ambaye sio kwenye email yangu.
Ikawaje sasa?
Au ikabidi sasa wa yule kwa sababu hana uwezo wa kutumia sababu iko kwenye majina yangu, identity ni yangu na hawana mtu mwingine ambaye ana picha yangu. So ikabidi wanitumie mimi.
Wow.
Ya, na ndio maana naona sasa hivi imekuwa hivyo.
Ulijisikiaje kwa mfano?
Wacha we.
Eh? Eh, kaka yangu.
Lakini unajua, lakini sikushtuka sana kwa sababu najiamini shuleni, nilikuwa nafanya vizuri.
Mimi nakubali wewe kichwa. No kufeli, no kuyumba, au sio?
Lakini na sasa unajua ajabu sana ni
Give me five, my bro.
You're fine.
Good.
yeah, hata kama napata degree ya sayansi, sipendi sana mambo ya sayansi mimi. Nimeona nitabezi sana kwenye muziki. So mnaona ndo kwenye kuko ndoto yangu. Yeah. Na nimeona yes, acha nisome, niridhishe huyu kaka yetu ambaye anatusomesha. Na kikuu ambacho naweza nikwambia hata ninyi, kila mtu usome, lakini usikosee kuifuata ndoto yako. Kile ambacho unaona hiki ndo kina chemchem ndani ya moyo wangu, fuata hicho hicho.
Lakini inawezekana ukafanya kazi na pia mziki unafanya.
Lakini ambako niko na talent sana ni kwenye mziki.
Ya, unaweza kidogo huku huku sana.
Yeah.
Bro, mimi naona kama vile unanichanganya hapo kweli yote yanawezekana lakini mimi naona kama vile tena bado unanichanganya. Muziki tena.
Oh, unajua nikuibia siri moja sister.
Kaka wewe msomi.
Yes, nimesoma, lakini ukitizama Ni wapi ambapo kuna kubariki sana. Unajua unaweza kuwa umesomea hichi na unakifanya kwa sababu umekisomea, lakini moyo wako haupendi, si ndio?
Yeah.
Na ndio maana nimeamua, yes, acha nichukue hii degree nimridhishe kaka yetu, sababu alitusomesha, anatulipia nyumba. Kama hapana, nikimkosea na ninyi huenda mkamkosea, na mimi ndio inafaa niwe mfano mkuu kwenu.
Kwa hiyo ulifanya kwa sababu ya kumridhisha bro. Si ndio?
Kama kwamba nimemridhisha, unajua japokuwa nimesoma, hii elimu itanisaidia tena huko mbele. Siwezi kadanganywa kwa mambo ya capital, kwa mambo ya race. Siwezi nikadanganywa kwa sababu nayafahamu. Na ndio maana unaona wengi sasa hivi, hasa kwa watu ambao wako wanaingia Marekani siku hizi, watu wanaibiwa pesa kishenzi. Unajua hilo? Mtu mmoja, hii ni dola 20. Na oh, ya nafikiri ni kama 20 ile ile ya kule ambako ametoka.
Afrika.
Ya, watu wako wanaingizwa mkenge sana. Lakini kama sisi hivi, mambo fresh.
Lakini ushamwambia kaka mkubwa kuhusu hizi habari za
Oh, no, bado sijampigia simu, lakini baadaye nitampigia simu.
na shamkumbuka, sijui kaja hivi.
Na kaka anavyokuaga. Mimi sina imani.
Na najua atakuja.
Sina imani kama anaweza ka ruhusu.
Oh, nasikia kama kuna mtu anagonga.
Kuna mtu anagonga. Sisi tunaweza na kumwangalia.
Anabisha hodi.
Ya, ndio hivyo sisi maisha yamekuwa
Karibu.
Asante.
mwalimu.
Karibu.
Asante sana.
Za huko.
Nzuri.
Karibu.
Oh, wow.
Asante. Hamjambo.
Yeah, hatujambo, karibu.
No, corona.
Ah, tuna hand sanitizer. Kwani unapata upatia mkono?
Corona. Kaka, corona virus.
Sister, mambo gani hayo?
Sasa mimi ndo nina corona, ina maana unaona mimi ndo nina corona si eti?
Ah, umekuja kubishana na mimi au?
Oh, sijali.
Haya, basi tachini nakuelewa.
Never mind. Oh, sister.
Karibu kaa chini.
Mletee glass akunywe aina ya kinywaji.
Leta mada inayokuhusu.
Oh.
Okay.
Chana na huyu katika. Kwa nini hakuwa kunaheshimia hata wageni ndani?
Bro, I'm sorry. What happened?
Unajua nikiamua kuchukua decision nitakuingiza makofi. Unanijua nilivyo.
Yamekuwa tena masuala ya kupigana.
Unapoona wageni wafaa utulie, uwaheshimie, uoneshe heshima. Na ndivyo tunavyotakiwa kuishi kwenye jamii.
Kweli kabisa.
Samahani kakaangu.
Unaelewa? Kama wewe ugonjwa wa corona kusumbua, hand sanitizer ndio ile pale. Unanielewa?
Kaka, ile haiwezi kusaidia chochote, ni ugonjwa tu.
Inasaidia na ndio maana tunaitumia hapa nyumbani.
Na sio kila mtu ambaye ana corona.
Sasa kwani wale waliosema kuwa tujihadhari kwa sababu ya ugonjwa wa corona, kwani walikosea?
Sawa. Na ndio maana halisi ile heshima yetu isishuke, tumeleta vifaa vya kujilinda.
Asante. Asante sana.
Basi I'm sorry my bro.
Okay, oh, habari kule huko tokako. Una saa huko.
Habari za kule ni nzuri kidogo. Maana najua mnajua tatizo langu ni nini.
Au isipokuwa tu ya masuala ya kaka yako, lakini sioni kama tatizo sana kwa sababu wewe ni dada mwenye hekima, naona jinsi kama unavyokuwa unajaribu kuhandle hilo tatizo.
Kwanza samanini, maana nilikuja ghafla. Nilikuja kuharibuni kikao chenu ambacho mlikuwa mnakiongelea.
Ah, sio kikao tu kwenye mgoma tu, tulikuwa tunaongea.
Usijali.
Yeah.
Mimi kikubwa kilinileta hapa zaidi, yani naombeni msaada, mnisaidie maana naweza nikafukuzwa ndani.
Akafukuzwa ndani.
Maana hela ambazo niko nazo za kulipa nyumba hazitoshi.
Oh.
Nisitoshe mwenye nyumba naye ndo hivyo, kila saa ni barua inafika nyumbani. Sasa na mimi hela bado sijazieneza.
Lakini mbona kakako anafanya kazi? Utakosaje hela kulipa nyumba?
Vile vile nao unafanya kazi hapo ndo kuna challenge kidogo.
Yeah. I don't understand this.
Okay, kakaangu mimi kweli anafanya kazi, lakini tabia kakaangu najua mnaijua. Maana leo so yangu mara ya kwanza mimi kufika hapa kuambia taarifa hii.
Najua ni mara yako ya kwanza. Labda ulikuwa umeshaambia hao wa dada zangu, sijui. Oh, okay.
Nilikuwa nimeshawaambia wanajua.
Kwa nini mlichelewa kuniambia kama mwenzenu ana matatizo?
Kaka samani.
Mimi nakujua.
Ha?
Nataka kuongelea mengine.
Unajua. Unanifahamu unijui,
Okay.
Sister.
anayenifahamu ananijua ni huyu hapa yule pale, sababu ni ndugu zangu. Wewe unifahamu.
No. Wewe unafanya kazi, kaka yako anafanya kazi, si ndio hivyo? Sasa why unakuja hapo unataka money? Nani alikwambia pesa za Marekani waga zinatoka hivyo hivyo?
Ya, kama hivyo hivyo ambavyo nilikuwa kuzungumzia kwamba unaposaidia mtu unakuwa kama vile we mwenyewe unajiandalia njia. Swat kesho anaweza kuwa ni wewe au akawa ni mtoto wako. Sawa? Anyway, yeye hajaja kuomba kama wale wengine. Oh, nipe pesa, nipe pesa. Yeye anakuja kukopa, sawa?
Kaka, acha maneno yako, mimi nishakuzoea. Pesa pesa, pesa ziokotwi. Pesa pesa nini? Wewe kama unazo mpe.
Sister, lakini
Hivi acha nikukumbushe.
Na tusiulizane mwisho wa mwezi sijui nini sijui nini sijui.
Hold on.
Habari zako sijui za mwisho wa mwezi usinihusishi.
Unavyoelewa hivi tunavyoishi, tunaishi ni kwa umoja. Na pesa tunazozitumia ni kaka yetu mkubwa ambaye anatutumia huko. Sasa tuna kidogo ambayo tunatengeneza kitu inaitwa saving. Wewe mwenyewe unajua. Sasa kwa kile kidogo ambacho tumechunga, acha tumsaidie huyu mwenzetu. Sawa?
Ah, eti kaka anatusaidia sijui nini na nini.
Unaelewa?
Nafanya kazi natoa pesa. Yeye anakuja kuomba pesa, kaka anatusaidia, si ndio hivyo? Haijalishi kwa kaka anatusaidia, kaka sijui afanya nini, angalia leo ni maisha ya Amerika, maisha ya Marekani.
Oh, okay. Kumbe wewe ni unajua kwamba nimekuelewa leo kumbe huko mnoko wewe.
Sio Afrika hapa.
Kumbe una kazi huko unazozifanya.
Sawa.
Sisi tunaelewa tunaenda shuleni sisi wote, kumbe unaenda kufanya kazi na sisi hatujui.
It's okay. I don't care.
Unajua kilichopo?
Jamani ndugu zangu, mimi
Ah, acha usijali, acha ni mwele.
Utaniambia nini? Wewe
Hebu
labda naelewa
kama
kwanza kaa.
vibaya.
utaniambia nini? Kama utampa pesa mpe, ni pesa zako, lakini pesa zangu hazitoki.
Kaa. Kaa hapa. Nasema kaa.
Mimi kaka nitakuwa.
sumsikilize kaka, lakini mbona unakuwa hivyo?
Funga mdomo wako, siongei na wewe.
Hivi tabia ya kunisimamia umeanza lini?
Pumbavu.
Unajua naongea na nani hapa? Mzee alivyofariki unajua alivyosema? Heshima kwanza. Lakini unaanza kutoka kwenye heshima. Ni nini? Toka siku ya leo. Kuna nielewa? Ukuna nielewa? Sitaki mambo ya TV na wewe. Kunazungumza na dada yako hapa. Toka siku ya leo. Sipendi huu unazungumza kuwa umenisimamia. Hilo moja. Pili, kunapokuwa kuna hitaji lolote lile, shuka chini, sikiliza, uelewe kama kuna nini. Una ndani kesho yako wewe na watoto wako. Unafikiri utakuwa na watoto wangu? Ndivyo unavyodhania? Eh? Okay. Hii ni dunia dada. Unanielewa? Niko nazungumza, weka simu chini, niko nazungumza na wewe. Hii ni dunia. Na inafaa ujifunze kwa makosa. Uone okay, nimefeli wapi? Ukienda hivi, hili linalomfikia yeye halitakufikia wewe. Na ndio maana sisi wote wanafundisha kumheshimu Mungu kwanza, afu na binadamu mwenzako, iwe ni mkubwa iwe ni mdogo. Sawa?
Sasa kaka, ni maisha ya Marekani, maisha sijui ya kutoa toa ila mimi sipendi.
Nafikiri umenielewa.
Kama utampa pesa zako sawa.
So sister, ulikuwa unahitaji kiasi gani cha pesa?
Nilikuwa nahitaji 1100.
Oh, yani sikiliza, ni pesa ndogo sana, alafu unagutuka.
Ha? Au sijasikia vizuri? 1000 mia ngapi?
1100.
Achana naye. Dada, uniletee pesa. Dada, unajua kwamba uko mkali sana. Na ukali wako hakuna nafasi yoyote utakapokufikisha, hata kwenye kuishi na mume wako. Dada, unajua kwamba uko mkali sana. Na ukali wako hakuna nafasi yoyote utakapokufikisha, hata kwenye kuishi na mume wako. Tunakaribia kumaliza shule. Ukali wako hautakufikisha sehemu yoyote ile. Yeah, okay. Lazima ene.
Okay. Asanteni sana.
Usijali.
Nikipata hela nitarudishia.
Just feel home. Jisikie nyumbani. Na jinsi jamii inavyofaa tuishi. Sisi ni majirani. Hatuwezi kuona unaingia kwenye matatizo tukose kukusaidia. Oh, hizo sijali. Zinaenea.
Okay, asante sana, asanteni sana.
Okay, usijali.
Kaka.
Hivi kweli ulikuwa serious?
Hey sister, naomba heshima ifuate mkondo wako.
Hizi pesa zote umempa 1500?
Ni kusaidia jamii, come on.
Ah, no, no, no.
Hey, do you know? Nataka chukue action. Sipendi unaonyesha kama mimi nina hasira. Come on. Napenda tuendelee kuishi kwenye heshima. Usijali dada, beba ni pesa. Tunasaidiana tu. Achana na huyu.
Asanteni sana.
Na ujisikia nyumbani lao kwa sababu huyu ndiye tunamelimisha. Unaona siku hizi watu wamefika hapa Marekani. Baada mtu tu kuona ameeneza miaka 18, oh na mimi nimejieneza. Anasahau kuwa kuna heshima ya wale ambao wamemtangulia, kadhalika na wale ambao ni wadogo zake. So wewe usijali, huyu naye nitamalizana naye tu hizi siku, kwa sababu muda huu mimi nimemaliza masomo yangu, nina muda wa kutosha wa kuishi nao sasa hivi, na nina imani utakaporudi utakuta amebadilika.
Aha.
Ya usijali, wakati mwingine inabidi uchukue hasira, lakini usipitishe isiwe ya kupitiliza.
Sawa, nimekusikia.
Yeah.
Ah, nimewashukuru sana.
Okay.
Niwache kwanza, mbaki salama.
Ya usijali.
Okay. Mbaki salama.
Okay, usijali. So
Na
Msalimie Ali.
Haya, mbaki salama.
Haya.
okay, kwenda salama sister.
kwenda zako huko, baki salama, baki
So tabia hii nitadili nayo wiki hii. Unanielewa? Acha kwanza nipumzike.
wifi zangu wanafaidi.
Lakini sister, kwa nini unaishi hivyo? Mtu hatakiwi kuishi hivyo. Mbona umebadilika sana?
Funga mdomo wako. Eti mtu atakaye kuishi hivyo. Na umri wangu wote yaani unachongoa mdomo wako kuniambia sister, sijui wewe unaweza kuniambia chochote mimi.
Mimi nakushauri.
Nitakupiga nikutoe roho. Shenzi nini?
Lakini mimi kwa
Nashauri. Shut up. Pumbavu. Uone macho yake anavyoitoa. Alafu sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Naomba unisikilize chini nitachotaka kukiongea hapa. Naomba tena nipe masikio yako. Niazime kabisa. Kwa sababu ninakuona na wewe unajiona umeshakuwa siku hizi, unakuwa unanipandishia sauti. Koma, mwanzo leo, mwisho leo. Umenielewa? Sitaki kunifuatilia. Siwezi kufuatiliwa na wewe. Uone ni kichwa, shenzi wewe. Mimi sio saizi yako.
yaani
Funga mdomo wako.
sister.
Tuheshimiane, sawa?
Amesharudi na wakati mimi nahangaika mtu akunipeleka sokoni, yeye ndo amesharudi. Sio baridi ambayo iko nje, ni hatari. Leo nitakula ugali nitashiba kweli. Uma. Oh, tuna mgeni. Karibu, karibu. Habari.
Oh, you live in this house? Yeah?
Karibu ndani.
Hell no, I can't understand you. What? You live in this house?
We, humu ni mwangu, sawa? Usiniongeleze lugha ambayo sijui.
So, you live in this house? It's your house?
Nikuulize, humu wewe ni nani na umefuata nini humu ndani? Ah, labda umekosea nyumba.
I don't understand you. No. I don't understand you. So he living with the wife or whatever it is?
Unajua sikuelewi.
Oh my God.
Mi we dada, naona kama vile umekosea nyumba, sawa?
Guess what? No. This is my boyfriend's house.
Mi nakwambia hivi, naona kama unakosea nyumba, humu ni mwangu mimi.
You may leave. No. You may leave. You may leave.
Sijakuelewa bwana. Mimi sikiza nikwambie dada.
You. No.
Mimi humu ndani ni mwangu.
Bitch. No, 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 no. This is my boyfriend's house. Do you understand?
Sikiza nikwambie, mimi sijaenda shule, okay? Sijaenda shule.
Oh my gosh. Do you speak English?
Ah ah. Mimi sio hivyo. Ndio maana nakwambia ukae chini, humu ni mwangu.
So yes, I can understand because you don't speak English. So, and I don't know.
Basi kaa chini tuongelee chini, maana labda naona umekosea nyumba. Labda nipigie translate.
Bitch, I don't know. You just leave. Leave. Go. What the fuck is this?
We, mimi nigona wakati humu ni mwangu.
Go. I don't know you, and you don't know who's the owner of this house, right?
Aliyokuelekeza humu amekosea, humu ni mwangu mimi. Sawa, aliyokuelekeza amekosea.
This is my boyfriend's house. Just go.
Mimi sio hivyo, mimi nakwambia kaa chini, ni mwangu mimi. Mbona unataka kunipanda kichwani?
Babe! Babe!
Mimi sio baby wako, okay?
Oh my God.
Mimi sio my God. Nakwambia kaa chini. Kama ukae chini basi toka nje. Maana nishakwambia, nishakubembeleza hutaki kusikia.
Look at this dress. Look at you. Oh my God.
Nini kwanza? Mimi
You look like you're from in Jangwa, something like that. Oh my God.
nakwambia hivi, usitaki kunichanganya. Kama hutaki kukaa chini, toka nje.
Babe! Oh my God.
Basi kaa chini tuongee, maana
Babe!
mimi sio baby wako, nakwambia kaa chini.
Babe! Oh my gosh, I'm tired.
Ah, kwanza umechoka.
Babe, come look this bitch. I don't.
Naomba kae chini basi. Maana nimechoka sana.
Babe.
You gotta try this shit. Yeah.
Babe, who is she to you? Babe, who is this?
Unataka kuniambia kama ndio umemleta huyu?
Hey, I'm talking to you. Who is this? She's your wife? She's your wife?
Wewe.
Try this shit, man. Try this shit.
Bro, I'm not gonna try this shit in front of her. Who is she? She's your wife?
Hali. Ina maana unataka kuniambia kama wewe ndio umemleta huyu mpumbavu wa mwanamke humu ndani?
Wait then. Yeah.
Eh?
Babe, I'm talking to you. Who is she?
My sister.
She's a sister?
Yeah, that's my sister.
Oh my God.
Hivi.
Yeah, I can handle this.
So you African?
Hey, chill.
Hali.
I can handle this.
Ali, usitaki kuniambia kama ndio umemleta humu ndani. Okay, na usitaki kuniambia kama ulichukua gari ukatoka naye huyu dada kama kwenda kumchukua huko. Hapa mimi nahangaika kunipeleka sokoni ni nani?
Sister. Hazoezi tu bwana. Wewe kutembea hapa na pale sokoni fresh. Huyu mimi ndo nikamleta na atakaa humu, so wewe kafanya msosi tu ule.
Nini?
Yeah. You can try this, yeah. It's good, yeah.
Naona unijui vizuri. Naona amnijui vizuri. Nitapandisha mizimu yangu sasa hivi, nitawafurusha humu ndani, okay? Hii ndio tabia gani?
You feel it?
Naongea na nyinyi, ndio tabia gani humu ndani mwangu mnaniletea ujinga humu ndani? Eh?
What the heck is this?
See? Mama anamwanga madude yangu.
Sikiza nikwambie, kama ni hivyo naomba toka mwangu.
Ji. Ah. Sister.
Bro, what the fuck is this?
Mambo gani haya sasa sister?
Nakwambia kama ni hivyo, tokeni mwangu kunyweni vyenu nje so.
Umefanya unakielewa au
Nakwambia ujinga ni mwangu siutake. Kama ni hivyo tokeni nje.
unajua ni nini?
Hainihusu.
Sister, nimeshakwambia.
Na wala sitaki kujua.
Sister, acha kuja kuia mburu. Unasikia? Mambo yangu nishakwambia ukinikutana na vitu vyangu uniache. Usikuwa unatoa vitu vyangu. Una maana kitu cha gharama bwana.
We, hivi vitu sivitaki.
Unaangalia.
Sivitaki ndani mwangu, tokeni nje. Okay, sivitaki ni ndani mwangu mimi. Haistahili mimi mpaka unipangie vitu ambavyo sivitaki uniletee ndani.
Oh my gosh, babe, look, just let her go.
Unajua pesa ngapi?
Go.
Na we, niko nini?
Go.
Ni mwangu.
Yes, just go. Leave.
Ni mwangu, sitaki.
Alafu kwa taarifa yako unaangalia, angalia. Nataka nienda uandae pesa ambayo utanunua hivi vitu.
Oh.
Sitaki ujinga, nikiwa mambo yangu nishakwambia usikuwa unaingilia mambo yangu.
Babe, just
Umesikia? Toka.
We, unanifukuza ndani mwangu, unanifukuza mimi.
Nakwambia uandae pesa ya kununua hivi vitu.
Sikiza, usitaki kunichezea. Humu ndani mwangu mimi.
Nimekwambia toka. Toka. Leta pesa ya kununua hivi vitu. Kasi hivyo utakufa na
so big. Oh my gosh, this is way too much. So you lied to me, right?
I told you that's my sister.
No, you say you live alone, right?
So what do you mean?
Nigga, I thought you live alone. Oh my god, what the fuck is this? For real, this shit. Whew. So, oh my god. I gotta go. I'm leaving. Nigga, bro, this thing pissed me off. You and your sister arguing, yelling like, I don't know, blah, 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 always. So I think I gotta go. I'm leaving. You lied to me.
Leaving.
Yes, you lied to me. You say you live by yourself, but you live with your sister. And you say you pay rent.
That's my sister.
This is your fucking house.
I do.
It was lie.
So, do you pay rent for me?
I don't pay rent for you.
So, I pay my rent.
And why should I do that? Why?
So that's what I'm telling. That's my house. That's my sister. My sister, my house. It's not my girl. It's not my wife. That's my sister. You feel me? So you better chill. So we can talk and we can discuss something else. You know what?
Talk about what? What?
So you came here to talk, right?
So this it already happened here?
No, that's my question. You just come here to talk, right?
No, you lied to me. You say you have a car. You don't share with nobody. You have a house.
You see, that's my sister. This my house. I have my own right.
I'm tired.
You feel me? I have my house, my own right outside, and this, that's my car.
I see one car over there. Yes, one car outside.
That's my car. It's mine.
So you share with her?
I have you ever seen here? That's my car. If I give her a ride, I can give her a ride, but that's my car.
It's so, bruh, see you.
Where you going?
See you. I'm going home. I can't stay here. Argument, yeah, la, la, la. I'm leaving.
So, what do you mean?
I'm going home.
I have my shit there. We can enjoy my stuff.
Hell no. Here?
No, I have another one. But there, so we can enjoy it. So just tell me where you going there.
Guess what? It was so good to talk to you, to come to your house. So, yeah.
Girl, let's talk.
Hell no.
What you want?
I'm going home. I can't stay here.
No, what you want?
No. I'm going. I'm going.
Where are you going there?
I'm going home.
Girl, I just bring you here to talk. So let us talk.
Look.
I will clean this mess. It's my house, I'm gonna clean it. So let's talk.
It's not your house, nigga.
Come on.
It's not your house.
That's my house. Come on.
No.
That's my sister. I with my sister. Don't worry about my sister. I will fix that. Come on.
Bro, this thing pissed me off, to be honest.
No, man, you better be cool.
Oh.
Shit. That's my sister. Feel me? You better understand it.
So, you have a plan B?
Yeah, of course. You know, man. I got my plan B, of course. What you want?
Anyway, I'm thirsty anyway.
You need some drink? I know what you mean.
Yes.
Give me that fight. That's how it is, girl. Wow. See this?
Yeah, you gonna cry.
What is this?
This shit's good.
Mm.
You feel it?
Yes.
This shit's good, right?
Yes, nigga. Oh my God.
You feel it?
Yes, it's good.
Yeah, so that's what I'm talking. If I'm here with my sister, don't worry.
She's too much.
I know, but I will fix it. You feel me?
I feel you. So what you gonna do tonight?
Me? You know what to do.
Nigga, I don't know.
Don't worry. Plan A, zoo, down.
Uh-huh.
Plan B, good. So you got chill. You know what I mean?
All right, I got you.
Yeah, so let us go. We don't have to waste our time. And
Mm-hmm. Bruh, this thing, it's so high.
What time is it?
yeah, you know, I tried that shit before, man.
Bruh.
We can go to club. You know, today is Saturday.
Anyway, I think it's the right time, man.
Mm-hmm.
So we can go hit that shit. Yeah. You wanna finish? Yeah.
Sure, but
Yeah.
don't take too long.
I don't take so long, man. You know.
Be strong.
Whoo, I'm a man, man. I'm a man.
Yeah, bro, you better be strong, because I'm gonna piss you off, to be honest.
Yeah. Down, man.
So you have the shit?
Of course I do.
Okay.
Follow you. Damn. Damn, man. I gotta hit this shit, man. Fuck. Damn, man. Hit it.
Kuona kuuliza kuchezea simu tu.
Yeah. Umependeza.
Asante ndugu yangu. Nasikia njaa.
Ah, na wewe naye. Sio kale jamani.
Nasikia uvivu. Nikwambia ndio kaniletea utakataa.
Uvivu kula. Niko busy na mtu message.
Uko busy. Siku hizi unachati. Unachati sana mdogo wangu.
Nitakuletea kidogo tu.
Yaani na kwamba hata mtu akikutuma kitu upo busy, andikia na message.
Hamna.
Sawa, ni vizuri mwana.
Shongea na kaka. Kaka mkubwa.
Ndio sijaongea naye.
Shamisi tabia leo niongee naye.
Tampigia na simu yako.
Tuongee na simu.
Shangazi.
Shi.
Za kucheka. Full matabasamu tu leo.
Yeah.
Kwa vizuri.
Naona leo umechangamka.
Kwa sichangamkaji.
Ngoja sikucharue.
Mimi sichangamkaji.
Nakuja.
Ndio.
Hivi nani anaweza kawa na bora saizi?
Sasa tafadhali nakuomba niruhusu basi hata niingie ndani. Tuongelee tuko ndani.
Karibu. Kuna nini? Karibu ukae. Kuna nini? Mbona unalia? Kuna nini?
Nimechoka huko. Haya, nimechanganyikiwa. Siamini.
Kwani kimetokea nini?
Yaani alichonifanyia hali, yaani siamini kweli. Mpaka ananifukuza mimi.
Kwa hiyo kafikia hadi hatua ya kukufukuza.
Hey. Sasa akufukuza, unakuja unalia akakufukuza. Tatizo ni unatakiwa uongee tu.
Tatizo dadangu, nilimkuta ndani yuko na mwanamke ambaye simjui alipotokea. Sasa mimi na yule mwanamke mimi simjui, ni mgeni na ni nyumba yetu mimi. Na amenifukuza
Nitafute nitakapolala. Na mimi nikaona ni hapa ndo napopazoea, sina pengine pa kwenda, ni hapa ndo maana nimeona nije hapa. Mpaka ananifukuza mimi sababu ya mwanamke wake, naumia.
Acha kwanza kulia. Acha kwanza kulia. Kwa kafikia hatua ya kufukuza ndani kwako.
Sababu ya mwanamke wake kanifukuza mimi.
Sikia nikwambie, hii sio sehemu ya kupokea ma homeless. Yaani nakufananisha kama vile homeless fulani.
Dada, nini unaongea? Mtu ana matatizo.